Kwanza, kwa mara ya kwanza Yamaha wametoa new brand. Ni Yamaha ambayo ina part mbili. Part ya kwanza inakuwa ni keyboard kama PSR, lakini part ya pili inakuwa kama organism. Kwa hiyo keyboard ina 2 in 1. Hapo ina kila kitu, ina compose, inafanya strings, inafanya kila kitu na pedal, with pedal, ina pedal kwa ajili ya upande B, yani upande wa organs. Kwa hiyo one pitch ni piano unaweza kutumia kama PSR, lakini 7 unaweza kutumia kama organ. Ni nzuri sana kwa kufanya kwa makanisa ya aina zote, makanisa ya wanaotumia diskette, makanisa yanayotumia flash, lakini pia kwa studio anayetaka kutumia mid cable, ina mid cable, ina sehemu ya hard disk, ya floppy disk, lakini pia ina sehemu ya flash, ina sehemu ya USB. Hapa inacheza beats zote, inacheza MP3 zote, lakini pia ukitaka kutumia mid cable inacheza mid cable kwa watu wa studio au anataka kufanya compose kwa kutumia mid cable, inacheza mid cable. Lakini pia ina microphone. Microphone unaingiza, hii ni input ya mic, ina sehemu za microphone, lakini pia ina volume yake katika microphone ambayo ikiingia ina supply katika speaker zake. Lakini pia ina headphone. Headphone, jack pin ya headphone, ukitaka kutumia headphone una uwezo wa kutumia headphone. Lakini si hivyo tu, ina comprise beats zote, ina records beats, inafanya beats user ndefu kwa wale wanaotumia user ndefu, kwa wale wanaotumia user fupi inafanya. Hii ni baadhi ya user fupi ambayo tumeitengeneza hapa kwa muda mfupi. Hii ni beats iliyotengenezwa humu humu. Hii inafanya vitu vyote. Ni Yamaha new brand, new model. Kama tunavyoiona jina lake hapo kamili ni Yamaha. Inafanya vitu vyote hivyo. Kwa hiyo karibu sana ujipatie new brand, lakini pia ina speakers zake mwenyewe, ina amplifier humu ndani, ina amplifier. Unaweza kuzunguka nyuma ukaiona yote. Ina amplifier.